Rubaba TV.
Wa kwanza Idris Mbombo Ilunga. Mbombo Ilunga na Lameck Lawi Elias. Lameck Lawi Elias.
Jamani, mambo vipi? Karibuni sana kwenye kipindi chenu pendwa cha michezo bwana. Leo mada ilikopo mezani tumependa kuelezea kati ya Lawi na Inonga. Mmoja kaingia, mwingine katoka. Je, Lawi ataweza kuvaa viatu vya Inonga? Kwanza kabisa napenda kuanza kuelezea mmoja mmoja. Lawi ni beki wa Kitanzania, ni mzuri sana. Ana urefu wa kadiria futi 6, ana nguvu, ana uwezo wa kuwini mpira juu na chini, na aliweza kusaidia Coastal Union msimu uliopita. Nadhani ni timu ambayo kama sio ya tatu iliyoruhusu magoli machache 19. Ila kwangu mimi umri bwana ni kwangu kidogo kinanipa kikwazo kwake. Kama Simba ilivyotangaza kwamba wameweza kumsajili ni vizuri, lakini sidhani kama ataweza kuvaa viatu vya Inonga direct. Isipokuwa ilikuwa kama inawezekana viongozi wa Simba wangeweza kuleta mtu mwingine kipindi Lawi anaendelea kujifunza na kukua. Simdharau, lakini miaka 18 bwana, kwa mashindano waliokuwa nayo Simba, wana CAF Super Cup, wana shirikisho, wana ligi, wana Azam, nadhani tena pia wana hii kombe la muungano jipya hili pia. Kwa hiyo nitakuwa muongo kusema Lawi asimame namba 5 kama namba 5. Sawa, Hussein Kazi yupo, lakini bado hajanishawishi kwamba Lawi aweze kusimama. Kidogo kuna tetesi nimesikia kwamba anaweza kumsajili mkongomani mwingine, at least kipindi mkongomani yupo wao wanabadilishana, inakuwa ni nzuri zaidi. Inonga tunamfahamu, alikuwa anaweza kucheza timu ya taifa, timu ambayo ilikuwa inacheza na watu wengi, lakini aliweza kushinda namba na kaza kupambania. Kwa hiyo kwangu mimi kama ushauri bwana, Lawi ni mzuri, simdharau, lakini at least angeweza kupewa mtu ambaye angekuwa na yeye kidogo anapata confidence kwake na experience kwake. Asanteni sana, msisahau kulike na kushare. Mimi ni Francis Mhiche, asante.